Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani siku ya jana tulishuhudia mchezo safi kati ya klabu ya KAGERA Sugar lakini pia na Young African, mchezo ambao ulimalizika mara baada ya klabu ya Young African kupata ushindi wa bao moja, bao ambalo lilifungwa na kiungo wao mkabaji MUKOKO TONOMBE, goli ambalo limesababisha klabu ya Young African kuibuka na alama tatu kwenye uwanja wa Kaitaba siku ya jana, mchezo ambao ulichezeka majira ya saa 10 jioni. Mambo ni moto, mambo ni faa. Na kama unavyofahamu, msemaji wa Simba Sports Club hawezi kushindwa kuzungumzia chochote ambacho anaona kimeenda ndivyo sivyo ndani ya Club Young African lakini pia na ligi ya Vodacom Tanzania. Mara baada ya ushindi wa jana wa Club Young African kwa bao 1-0, kuna mambo ambayo yalitokea, lakini jambo kubwa ambalo limetrend hadi leo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ile penalty ambayo inadaiwa ingekuwepo mara baada ya mchezaji au beki wa Yanga kushika mpira anayefahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Kitu kama hicho, Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna mpira ulipigwa na mchezaji wa KAGERA Sugar na alikuwa ndani ya boksi akawa umemgonga mkono. Niseme wengine wanasema kwamba mpira ule ulifata mkono, sio kwamba mkono ulifata mpira. Kama mkono ungefata mpira basi ile ingekuwa ni penalty, ila kwa sababu mpira ndio umefata mkono, sio mkono umefata mpira, na ndio maana refa hakuruhusu iwe penalty. Wengine wamesema hakushika, labda ulimgonga kwenye kifua, wengine wanasema ulimgonga kwenye mkono, wengi wamedai kuwa ni penalty, wengine wamesema sio penalty. Lakini pia Haji Manara ameamua asikae kimya, ameamua aibuke na swala hili. Nitaomba nisikilize mwanzo hadi mwisho, nitapitia ile posti ambayo ameiweka kwa siku ya leo akizungumzia swala la penalty ya jana, kwamba huyu referee ambaye alichezesha mchezo wa jana kati ya KAGERA Sugar lakini pia na Young African aliibeba Yanga kwa kuwanyima KAGERA Sugar clear penalty. Lakini pia ameamua azungumzie swala la Club Young African kushikilia namba 1 kwenye msimamo wa ligi ya Vodacom hadi hivi sasa mara baada ya kucheza michezo mitatu na wakiwa wanaongoza wakiwa na alama 7. Lakini pia kama unaipenda Club Young African, weka maoni yako ya kutosha kwenye upande wa comment kwamba naipenda Yanga kwa 100%. Lakini kama unampenda Haji Manara, andika upande wa comment, mimi comment section kwamba nampenda Haji Manara kwa 100%. Post ya Haji Manara ambayo inaonyesha video ya mchezaji wa KAGERA Sugar ambaye alipiga mpira zile kama tunavyozifahamu vizuri majalo safi kabisa, ikaingia kwenye box la Club Young African na mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto mpira ule ukamgusa kwenye mkono. Mara baada ya kumgusa, wachezaji wa KAGERA Sugar waliamsha mikono kwamba ni penalty, lakini refa akawa amepotezea. Haji Manara amepost hiyo video na chini ameweka caption anasema hivi: ukisikia mchambuzi yoyote akizungumzia tukio hili, bongo mje kunistua wa kurungwa. Tunangoja makosa kama haya yatokee other side. We si kelele hizo kutoa mifano milioni milioni ya kuonyesha ujuzi wao wa kugugo. Hapa alimaanisha kwamba pakitokea tukio lingine kama hili kwenye club zingine, mashabiki wa Yanga wasilalamike kwamba kuna timu zinabebwa, maana na wao inaonyesha dhahiri shairi kwamba walibebwa kwenye mechi ya jana. Haya ni maneno ambayo ameongea Haji Manara mara baada ya kuweka ile video ambayo inaonyesha Bakari Nondo Mwamnyeto ule mpira ambao ulimgonga kwenye mkono akiwa kwenye box, ambapo refa alibidi aweke penalty kwa ajili ya KAGERA Sugar. Lakini hatujajua ni kweli Bakari Nondo Mwamnyeto mpira ulimfuata au yeye ndo alifuata mpira kupitia mkono wake. Mambo ni moto, mambo ni fala. Lakini pia kupitia posti tumekutana na comments mbalimbali. Nitaomba nipitie hizo comments, lakini pia posti ya pili ambayo Haji Manara anazungumzia Club Young African kuingia kileleni namba 1 mara baada ya mchezo wa jana. Lakini pia na leo kuna michezo mingine, lakini pia na kesho kutakuwa kuna michezo mingine ya ligi ya Vodacom Tanzania. Comment ya kwanza ni huyu anamuita Malkia wa Udako, anasema hivi: kama inakuuma chomoa. Simba One Nation wanasema hivi, Mbeleko FC bila kubebwa wangekuwa na pointi 2. Official Ukwachu 255 anasema hivi, tumeona nguvu za Tigo Pesa live. Mama Naji yeye anasema hivi, we mwanga tu unateseka sana, jinyonge, Yanga inakuuma sana. Lakini pia Yanga Daily News fans wenyewe wanasema hivi, tulia we domo kunuka, dawa ikuingie. Oscar JR anasema hivi, kama Mwamnyeto asingekuwa makini angeushika huo mpira. Hizo ni comment kwenye post ya Haji Manara akisema kwamba KAGERA Sugar siku ya jana walinyimwa clear penalty. Lakini pia hakuishia hapo, akazungumzia swala la msimamo hadi hivi sasa Yanga Sports Club kuwa namba 1. Ameposti picha moja alafu chini ameweka caption. Picha yenyewe ina maneno ambayo yanasomekana hivi: ukiona Yanga wanaongoza ligi ujue Simba hajacheza. Ukiona Yanga anaongoza ligi ujue Simba hajacheza. Na chini ameweka caption nyingine anasema hivi: very simple. Ukitaka kuamini hilo subiri baada ya mechi za leo jioni. Uto utaona katika msimamo wa ligi kuu wakiwa mkululu huko. Ila uto vichwa vyao sijui vimejaladiwa na nini. Jinsi walivyoshangilia kukaa juu ya tebo jana utadhani wao ndio mabingwa wapya.
Kumbe wamewashikia wenzao nafasi. Hizo ndio baadhi ya caption, lakini pia na yale mambo ambayo Haji Manara, msemaji wa Simba, ameyazungumzia kuhusiana na club Young African. Je, kuhusiana na swala hili utakuwa na maoni gani? Unaweza kashare maoni yako kwenye comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.